Mwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Turuke mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Sema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Na hata yakija bado hayawezi kukuondoa. Mimi unayeniona ambaye nimesimama mbele yako leo, mwaka wa 2009 tarehe 9 mwezi wa 9, nilipata ajali mbaya. Wengine mnajua ajali mbaya. Mimi niligongwa na gari nikiwa kwenye pikipiki, nikagongwa na gari, na ile gari iliyonigonga ilipoona imenigonga, dereva akataka kukimbia. Sasa kule anakokimbilia ndiko nilikokuwa nimedondokea. Kwa hiyo akaja akanipanda kifuani, gari likapita juu ya kifua changu. Mguu wangu huu wa kulia ulivunjika wote, na mfupa wa chini ukataka kutokea mahali fulani hapa. Kwa hiyo mimi nina kovu kuanzia hapa mpaka hapa juu, na upande huu na upande huu. Lakini nisipokuambia huwezi kusadiki, kwa sababu sasa hivi nacheza mpira na wala sitembei kwa kuchechemea, wala mguu wangu mmoja haujawa mfupi, ila nikiongea inaonekana kama hadithi tu, kwa sababu haukuona kwa macho. Lakini waliokuwepo miaka ile walishuhudia, magazeti yaliandika, redio zilizungumza, zikatoa taarifa, magazeti yakaandika, sio tu la kwetu la Jibu, na magazeti mengine secular ya kiulimwengu yaliandika habari zangu. Mchungaji aliyepitiwa na gari kifuani na hajafa. Sikufa sio kwa sababu mimi ni chuma. Sikufa sio kwa sababu mimi ni mjanja. Nataka nikwambie sababu kwa nini sikufa. Uko tayari kusikia?
Amen.
Kabla ya ajali hiyo, Mungu aliongea na mke wangu huyu hapa mwezi mmoja kabla. Mke wangu akaona mimi nimeugua mpaka ananibebea uchafu wangu, kinyesi changu kwenye ndoo. Akaniambia, baba, nimeota ndoto ambayo sio ya kawaida. Na mimi kwa kawaida Mungu huwa huongea na mimi mara zote, lakini hili alinificha, hakuniambia chochote, ila akamwambia mke wangu. Nikamwambia hiyo sio ndoto, tuikemee. Tukaikemea. Siku kama 11 kabla, Roho Mtakatifu akaniambia, liambie kanisa muingie kwenye maombi. Tukaanza maombi, tukaomba. Siku ya 5 Roho Mtakatifu akaniambia tena, waambie watu waliopo kanisani walio tayari kufunga maombi makavu ya bila kula, waanze maombi hayo pamoja nao. Siku ya 6 mimi nikaanza maombi makavu. Nimeanza maombi yale ya Ya kuomba masaa 12 bila kula, lakini sasa siku ya sita nikaingia maombi ya kutokula na kunywa, na watu wakasema tuko tayari kuomba na wewe, lakini tunaombea nini? Nikamwambia hata mimi sijui. Mkianza maombi Roho atakachowaambia ombeeni hicho. Tukaingia kwenye maombi makavu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndio ambayo mimi nataka kufungulia, ndio siku ya 10 ya maombi. Nikawa nimeitwa kwenye kikao. Mimi nilikuwa kiongozi wa section. Nikaitwa kwenye kikao kwa askofu wangu. Kilikuwa kikao cha kawaida. Nikamchukua na mwenzangu tukampakia kwenye pikipiki yangu, nilikuwa na pikipiki kubwa Excel. Nikambeba nikaondoka. Ndio tumefika eneo hilo. Nikiwa siku ya nne bado sijafungulia, nikagongwa na gari. Ndio siku ya mwisho ya maombi. Gari limenigonga nikiwa na siku 4 sijala, sijanywa. Kimwili nilikuwa dhaifu sana. Sina maji mwilini, sina chakula mwilini kwa siku 4. Lakini nisikilize, Yesu alikuwa na mimi. Mbingu zilikuwa na mimi.
Amina.
Gari iliponigonga nimedondoka, bado ikanifuata. Nataka nikwambie, shetani alikuwa na hasira na mimi kama ng'ombe mwenye kichaa, kama nyati aliyejeruhiwa. Wema wa Yesu ulikuwa juu yangu kuliko hasira ya shetani. Hey, haleluya. Nikikwambia Yesu akiwepo, hata mabaya yaliyokusudiwa hayakuwezi. Hayakuwezi.
Ndio.
Mimi gari ilishindwa. Injini ilipita hapa. Tairi inapita kifuani. Dereva alikuwa ni Muislamu. Mpaka leo tunamkumbuka Muhammad Rashid. Anasema huyu mtu ni wa namna gani ambaye mimi nimempanda kifuani alafu hajafa? Na mwenzangu niliyekuwa nimempakia kwenye pikipiki, yeye hata hakuumia. Alidondoka tu akapigiza makalio kwenye lami, akanywa Panadol, baada ya wiki amepona.
Hey.
Sikiliza wewe, Yesu akiwepo hufi.
Amina.
Yesu akiwepo hufi. Hata kama wamesema wafa, akiwepo hufi. Na alivyo wa ajabu, jioni ya leo ukimpata, hata kama walikupangia ufe mwakani au wiki ijayo, hufi.
Hafi. Hafi mtu.
Oh, haleluya.
Amina.
Tukaenda hospitali, madaktari wakaanza kuangalia kifua na walinisumbua sumbua wakati ule. Sasa mjomba wangu alikuwa waziri wa afya, namfahamu wengine, wanatoka na mama baba zao mmoja mmoja. Nikaenda hospitali, wakaanza kupiga piga chenga, wanapiga piga chenga. Baadaye akapiga simu akaambiwa, bwana mwanao yuko hapa, lakini watu hawafanyi hapa. Nikashangaa madaktari wanapishana mmoja hivi mmoja hivi, huyo mtoto wa mzee, huyo mtoto wa mzee. Wakanipiga x-ray, wakaniambia bwana, hakuna mbavu hata moja imevunjika. Wakaniambia lakini tishu zimesagika sana, ila mbavu hazijavunjika.
Na mimi sielewi maana yake kwamba niliweza kunyanyua gari na mbavu zangu zikawa sawa. Miaka 3 baadaye nilikwenda shule, nilikuwa nasoma Afrika Kusini. Nikasikia maumivu ya kifua. Nikaenda hospitali. Hospitali za wenzetu kule ni kama Ulaya. Daktari akanipiga x-ray, akaleta, akaniambia, uliwahi kupata ajali? Nikamwambia ndio. Akasema ilikuwa mbaya sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema mbavu 4 zilivunjika. Nikamwambia hakuna mbavu moja hata moja iliyovunjika. Akaniambia njoo uone. Akaweka kwenye screen x-ray. Nikaona mbavu 4 zimeweka fundo. Akaniambia hii 1, 2, 3, 4 zilivunjika. Ila sasa hivi zimeunga kiasi kwamba hata mzigo wa kilo 100 unaweza kubeba. Ndio nikajua kwamba kumbe zilivunjika. Lakini Muhimbili hawakuona. Nami ndo kama unavyoniona.
Amen.
Tangu mwaka 2009 mpaka leo miaka mingapi? Yaani ni mzima kuliko jiwe. Yesu akiwepo. Mwambie jirani yako Yesu akiwepo hupati madhara.